Baadhi ya wakazi wa Arusha wamesema wana hofu ya kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na maji wanayotumia kwa sasa kubadilika ladha na rangi kulingana na kipindi cha nyuma na kuziomba mamlaka husika kushughulikia tatizo hilo. Wakizungumza na Kurasa, wanasema kuwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa sasa wameshuhudia mabadiliko ya maji hayo kuwa ya magadi na harufu kali, hali inayowapa wasiwasi wa kutumia maji hayo katika matumizi muhimu ikiwemo kunywa kutokana na kuhofia kupata magonjwa ya tumbo.
Tunaona maji yameshabadilika, yani maji kiujumla ni ya magadi. Yani tunaogopa hata kwa matumizi ya kunywa, kupikia, kwa sababu hatujui athari ya maji hayo baadaye itakuja kuwaje.
Maji yanakuja ya magadi, watoto wanaoga wanapauka, maji yale hayafai kufua, maji hayafai kupika. Ukipikia ugali unakuwa mbichi. Yaani kila siku tunagombana na waume zetu, ugali mbichi. Hata usongeje, jitahidi utakavyojitahidi, lakini ugali ule haushikani, una magadi.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Arusha, Mhandisi Justin Rujomba, anakiri kuwepo kwa tatizo hilo na kueleza jitihada anazozifanya kwa sasa.
Wavumilie, ni kitendo cha muda mfupi, hichi kitendo kitaisha. Na unavyoniona kwa sasa niko maeneo naendelea kufanya monitoring, kuangalia kweli kama kweli hii rangi bado ipo, na ni maeneo mengi nimeona ni kwamba rangi kwa sasa imetoka kwenye haya maji, na ila tunatarajia kwamba tutaendelea kuiona sehemu ambazo tunaendelea kufanya looping ya mabomba yetu, mabomba mapya na mabomba ya zamani.